Owino ati kwa sababu kesi yake imetupwa unaambia DCI imfuate. Na mimi bado narudia kukuambia hapa Jacaranda, kufata Babu Owino si vibaya. Na mimi nilikuambia tukitaka tujue wewe unafata haki. Didmus Barasa aliua, anatembea. Aisha Juma aliua, anatembea. Okoth Obado alipea mama mimba na akaua mama na mtoto, anatembea.
Kanga sema hiyo kitu bwana.
Wewe unataka kutuambia vitu gani wewe? Unataka tukuambie nini? Wewe huwezi kuja kupigana na makateli. Saa zile makateli wamekuzingira na wamekushinda. Gachagua, kazi yako Gachagua sio kukaribisha wageni. Ruto amechukua Gachagua kama watchman. Wewe ni deputy president. Hiyo kazi ambayo unafanya ni Ndindi Nyoro inafaa wafanye. Ma MP, deputy president unakaribisha aje watu? Leo umevaa koti mzuri. Juu wageni walikuwa wakubwa wakubwa. Umekuwa na adabu leo. Na mimi nataka niambie yule fundi ambaye ameshonea Rigathi Gachagua koti ya sherehe leo, aendelee kushona hivyo makoti. Na mimi unajua Raila ni mtu mwingine tofauti sana. Unaweza fikiria hata tokea atokei. Jana walikuwa nafikiria Raila Odinga ana attend hiyo mkutano. Baba hakuenda. Walingojea hakuenda. Leo hata hakuwa anatarajia ataingia. Hata walikuwa wanaulizana gari ya baba, gari ya baba. Ati Gachagua anasalimia Raila, wanapiga na yeye picha na watu wengine. Ati Gachagua anapost picha ya watu wengine, anaacha kupost picha ya Raila. Sasa hata ukikataa kupost picha ya Raila, Raila hana haja na wewe. Nani amekwambia Raila ako haja na wewe? Wewe ni mtu raia ordinary. Hauna dhamana katika nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu unapoongea ni mambo ya uchochezi, mambo ya vita, violence ndio unaongea. Alafu Okanga akiongea hapa, mnakaa kwa meza na Ruto, mnapanga DCI, mnapanga polisi, mnaharibu mafuta, mnaharibu nini, mnaharibu energy, mnakuja kushika Okanga. Mimi nataka niwaambie nyinyi mnajiweza, sisi hatujiwezi. Lakini safari ya wana wa Israeli ilikuwa mrefu, lakini maandiko inasema sio wote walianza safari ya Israeli waliona mji wa Kanani. Hata mimi nisipoona, mtoto yangu ataona hiyo Kanani. Hiyo ndio mimi niko sure. Na wale watu, yule mtu aliua Goliath hakuwa mtu mnono, hakuwa mtu wa masomo, alikuwa mtu simbo, mchungaji wa ng'ombe, mchungaji wa kondoo, lakini aliambia Goliath, leo watu ambao umeua wamefika mwisho. Wewe unajua aje kama mimi Mungu amenituma ni deal na Ruto na nimmalize? Unajua aje mimi kama ni nabii wa Kenya? Na hii kitu haka tu mwili kangu. Mimi ni kambamba tu, sijakataa. Lakini you never know kama sauti ya Mungu iko ndani mwangu. Huwezi jua. Na mimi niliambia polisi, hata wale ambao wametumwa hapa, ukijaribu kunishika unipige, wewe ni maiti. Mimi nimejiunda, nimekuwa nyumbani mwezi mzima. Hey, nimekuwa nyumbani mwezi. Sasa kama wewe polisi unajua kupiga watu, kuja unishike unipige, uone kama utalala ukiwa mzima. Unakufa hiyo siku. Kwa hivyo mimi kama Nuru Okanga, Kakamega County, Matungu constituency, Kholera Ward, aspirant wa 2027, acting MCA wa kule nyumbani.
Orera Ward.
Nataka niambie William Samoei Ruto, wewe uko na kiburi sana, uko na kiburi, wewe uko na kiburi, lakini hiyo kiburi yako, mtu mwenye anaweza maliza hii Kenya ni watu wawili peke yake. Mtu wa kwanza unisafirishe mbinguni ama uniweke jela. Hata nikuwa huko kwa jela nitafanya maandamano. Hata nikuwa kule mbinguni nitahakikisha ukianza msafara wako natoboa magari zote zinaisha pressure. Ukianza kuongea na kushika koo. Spirit yangu ni mbaya sana. Spirit yangu inashinda hata ya Msando. Mimi unaweza kujanga umepanga State House, nimekunya juu ya viti zote, nimepangua hizo viti, nimeweka upside down, nimekojolea kwa hiyo viti zote. Hiyo ni spirit itakuwa inafanya kazi. Na mimi nawaambia ukweli, Kwa sababu hii Kenya wanaume ni wawili ama watatu. Mtu wa kwanza Raila Odinga, wa pili Nuru Okanga, wa tatu Pastor Ezekiel.
Ya tatu chairman Goons.
Asante sana Mr. Speaker, napenda Jacaranda, napenda wananchi wa Jacaranda, tuzidi kuwa pamoja, tufanyie pamoja, tuwache mzozo. Mtu akikuja kukugawanyisha, mwambie akanyage kubwa kubwa. Hii bunge tumetoa mbali na hatutakubali mtu mmoja akuja haribu hii bunge. Wewe utaenda utatuacha hapa. Na nikimalizia, watu wa UDA, angalia UDA, hata liongea wafui, angalie tu.
Majoni. Ndio ule. Weka wacha mimi niongee dakika 2.